13 verse 7.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uko kwa changamoto kweli, lakini hakuna siku uliona mema.
Oh, truly you are in challenges. But isn't there a day you saw good things?
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli uko kwa changamoto kweli, zimekuja maishani, lakini hakuna siku uliongozwa ukaona mema.
Truly you are in challenges. They have come to your life. But isn't there a day you were guided and you saw the good?
Au hakuna ndugu aliokolewa na tabu kama zako au hata zaidi za zako.
Or isn't there a brother who was delivered from the trouble like you have?
Mwambie shetani aliyeokoa yule na kumponya yule, hata mimi nami ataniokoa.
You tell the devil who delivered that one, and he delivered that one, he will also deliver me.
Hakuna kitu Mungu alifanya maishani mwako.
Isn't there anything that God did in your life?
Hujasikia wokovu wa Mungu ulifanyika?
Haven't you heard of salvation of God done to somebody?
Neno kukumbuka ndio silaha kubwa sana ya.
The word remembering, that is the greatest weapon.
Maana msione hivi, wengi mmefika mahali mmekata tamaa.
Because don't see it this way. Many of you have come to a place you are dismayed.
Hata mwaja kanisani tu kwa sababu niende wapi?
You are coming to church because you have no otherwise.
Mlipitia changamoto maishani, kufilisika maishani, biashara kuanguka maishani, mkanungunika Mungu yuko wapi?
You have had so many challenges in your life. The business has gone down in your life. You are murmuring, where is God?
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue ya kwamba mateso yako yatakuja,
Not knowing that the problems will come to you,
fedheha ziko zitakuja,
and dismays are also there, they'll come to you.
lakini wasimamao katika fedheha hizo tena waendelee kutenda haki, waendelee kutubu dhambi na kuacha, waendelee kupendana.
But those who stand firm in those dismays, and they continue doing what is right, they continue repenting their sins and forsaking, they continue loving one another.
Amen.
Amen.
Nyumbani changamoto zimekuja, lakini waendelee kupendana.
There are so many challenges in the house, but then you continue loving one another.
Mke na mume waendelee kupendana, wasicholeane, waheshimiane, wajue changamoto hizi.
The wife and the husband continue in love, not ridiculing one another, but continue honoring one another, knowing that these challenges.
Lakini ndugu, siku na siku moja tuliona Mungu wa baba missionary akifanya ishara.
But then, brother, there is a day we saw the God of missionary doing some signs.
Tulikuwaje twamtumikia Mungu vipi siku zile?
So how are we serving God those days?
Si ilikuwa hata ni kichache tunatolea Mungu zaka?
Even if we have something little, we are giving a tithe.
Mbona leo tumesahau?
But why have we forgotten today?
Watu wakumbukao, mtu akumbukaye, mtu akumbukaye.
People who remember, a person who remembers, a person who remembers.
Wewe ukijaliwa kukumbuka, kukumbuka, uliona nini?
If you're unable to remember, what did you see? How are you guided?
Uliongozwaje? Ulisikia nini?
What did you hear?
Saa yote muwe watu wa kukumbuka.
At all times should be someone who remembers.
Mungu wa baba missionary alitutoa wapi?
The Father of God, where did he get us from?
Mimi naomba Mungu na ninashukuru sana.
I really pray to God and thank God.
Kila saa hutoka machozi nyumbani mwangu.
I normally shed tears inside my house.
Mara nyingine naamka hata usiku.
Sometimes I wake up during the night.
Mimi leo nilale mahali kama hapa, sinyechewi na mvua.
For me to sleep at this place, I'm not rained on.
Alinitoa matopeni.
The one who brought me out of mud.
Miti ya vitanda ile inaoza.
Oh, the legs of my bed were rotting.
Vyura vinalia ndani ya nyumba, kororo kororo kororo.
And there were frogs inside my house.
Leo nilale kama hapa.
But today, for me to sleep at such a place, who strengthened me to believe in all these things?
Ni nani alinitia nguvu kuvumilia yale yote? Mara nyingine nakumbuka nilipopokea wokovu huu, ni nguvu gani Mungu alizonitia kutoka kwetu mbali Pingilikani, na kanisa ya kwanza ni Kaloleni Mikiriani, na nikawa sikosi ibada.
Sometimes I remember at the time when I received the salvation, what strength did God give to me? From our home, very far in Pingilikani, and the first church was in Kaloleni, Mikiriani, and I was not missing any service.
Ni nani aliyenitia nguvu zile?
Then who strengthened me that time?
Ni Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
It is the God of Father Missionary.
Je, leo Mungu huyu ni mtende dhambi?
Then should I commit a sin to this God?
Ni mtende dhambi Mungu huyu?
Should I commit a sin to this God?
Nani alinitia nguvu safari zile zote?
Then who strengthened me that time?
Haleluya.
Hallelujah.
Naona machozi yananitoka.
I see that I'm shedding tears.
Hakuna magari, hakuna bodaboda.
There are no vehicles. There were no motorbikes.
Nimekula sima ya jana, maana wakati huo ilikuwa hakuna chai.
I've eaten my spare food because there was no tea that time.
Chai ni uholwe.
It is only stale food.
Sima ya jana tunaita uholwe kule kwetu.
We normally call it to holy, that is stale food.
Sima ya jana tunaita uholwe.
We call it stale food.
Na mboga nazo ni za jana.
And the relish is also stale.
Saa hiyo hakuna moto wa kuchemsha.
At that time, there is no fire even to heat them.
Na kudonge moja na shika njia na Mikiriani.
I just take one lamp and take my way coming to church.
Tangu tu vijana wanne, mmoja ni mkubwa wangu, wote wakarudi nyuma.
From the time we were four, one was my elder brother, they all backslid.
Nikabaki mimi peke yangu.
I was the only one remaining.
Lakini Bwana akanitia nguvu.
But then the Lord strengthened me.
Saa 3 nimekaa Mikiriani.
At 9 o'clock, I was seated in the church.
Saa 3 hata ni saa 2:30.
Sometimes even 8:30, I'm seated in the church.
Nimeketi Mikiriani.
I'm seated in the church.
Record player inaimba.
And the record players, they are playing.
Wakati huo kulikuwa na marecord player yanaokota yenye sahani ikiweka.
At that time, we had record players. There, you just pick up, play and put it there.
Pale Mikiriani ilikuwa inaletwa mapema sana, inawekwa hapa.
At Mikiriani there, it was normally brought very early in the morning.
Wakati wa Wakati wa baba missionary
At the time of our father missionary.
inaimba, record player inaimba, nasikia amani.
So it was there, entertaining us, record player playing. So I feel I have a lot of peace.
Ndimi wa kwanza kuingia kanisani.
I'm the first one to enter into the church.
Nimetembea hakuna magari, kutoka Pingilikani kule mpaka Mikiriani hapa.
I have walked there, no vehicles. From Pingilikani there up to Mikiriani here.
Kanisa ya kwanza huko hakuna Mtwapa, hakuna sijui Gandini, Mtondia ndio kanisa la karibu.
That was the first that there was no church that area. There was nothing like Gandini that time. It is Mtondia only. That was the nearest church.
Amen.
Amen.
Tangu niko primary mpaka sekondari nikifunga
From the time I was still in primary school until when I was in secondary school, when we closed school, I normally sing with the record player there.
inaimba player, record player. Milele kweli, milele kweli, milele kweli, milele.
Milele, milele.
Makongoro Town Choir na Arusha.
That is Makongoro Church Choir. And Arusha.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Halafu nawaza Mungu huyu leo ni muasi mimi, hata niende jehanamu.
And then I think, today I rebel against this God. I better go to hell.
Mungu uliyenitia nguvu siku zile, Mungu wa baba misha na mama mwanzilishi, nisaidie leo nione changamoto, niseme Mungu huyu yuko wapi?
God who strengthened me that time, God of the Father Mission and my founder mother, enable me today to see challenges. And then I say, where is this God?
Mungu akujalie kukumbuka uliona nini kwa Mungu huyu wa baba missionary.
May God enable you to remember. What did you see in this God?
Haleluya.
Hallelujah.